Mambo vipi mtazamaji wa Mashishi TV, karibu sana tuweze kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo na kusalimu kwa salamu yenye mbalimbali kwa ahlani wa ahslani wa assalamu alaykum, amani ya Bwana iwe nawe. Natumai kwamba mzima. Karibu sana tuweze kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo ambapo jana ama leo ni tarehe 2, ambapo jana ilikuwa ni tarehe mosi, ambapo nimekushuhudia timu nyingine ambayo imewakilisha nchi ya Tanzania katika michuano ya kimataifa kwa maana ya Simba wakiweza kupata nafasi ya kutinga hatua ya klabu bingwa ni barani Afrika, ambapo ameweza kupata matokeo kwa kikanuni, kwa maana kwa tafsiri iliyokuwepo wazi kabisa, kwa maana ya ushindi wa magoli mawili ugenini na hapa nyumbani wakaja kupata goli moja na ni sare ya 1-1 aggregate, ikawafanikisha wao kutinga katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Ni Simba na Yanga zimeweza kutinga hatua ya makundi, huku pia timu ambayo ilikuwa imebaki moja katika michuano ya kombe la shirikisho ni Singida Big Stars, wao hawajaweza kuambulia patupu. Leo tumekuja hapa Chamanzi Magengeni, ambapo kwa Mbiku kuja kumtembelea mmoja kati ya shabiki maarufu hapa Tanzania. Huu ni mzee wa Kilinge, na kuzungumza naye mengi zaidi ya kimichezo kuhusiana na kile ambacho kipo ndani ya Young Africans, lakini pia na tutaweza kuzungumzia kwa uchache kidogo mtazamaji mchezo wa wapinzani wake siku ya jana hapa katika dimba la Azam Complex. Karibu sana. Mimi ni mwana michezo wako leo watu Super Reference kuniita official moto msanoaji reporter wa Mashishi TV. Bwana mzee wa Kilinge, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Shwari.
Fresh.
Bwana, weekend ilikuwaje?
Weekend bwana ya moto, weekend safi, weekend ya blue blue na kijani na njano, haina baridi, haina kindembwe. Na nyekundu hakuna kwa sababu huo upande wa pili ndugu yangu wana kilio kwa sababu wanachokifanya hakijui, wapo kwenye maiti hai, unaona bwana.
Nyekundu hamna.
Majununi na wakati mwingine 50 kweusi. Sawa. Kwa maana sisi Yanga Afrika tuko kwenye burudani na sikukuu mno ambao mpaka leo siku ya Jumatatu tumetoka kwenye mihangaiko yetu na tumetulia sasa nyumbani. Kwa maana hiyo tuko kwenye burudani. Huo upande wa pili wanalia, wanapita kufuzu kuingia katika makundi, lakini bado kilio kipo ambacho wanachokililia hakijulikani hata kama wanakijua, kwa sababu wale ni wahuni. Na siku zote mimi nasemaga wale ni wahuni, kwa sababu ukienda katika uhuni basi we mambo yako nayo utapata matokeo ya kihuni vile vile na utapata matokeo ya kipumbavu vile vile. Wao mashabiki wao madunduka hawaelewi viongozi wao wanachokifanya. Hawaelewi kitu gani kilichokuwepo. Nadhani siku ile mimi nilisema kwamba hawa madunduka wakipita, wakitaka kupita labda wapite kwa kununua mechi, lakini sio kwa utunguli.
Wamenunua mechi.
Yaani hawa wapiti na sio kwa mpira, hawa wapiti. Mimi nitawazuia na ninaenda, nilisema usiku naenda kukesha, na kweli nilikesha na sikulala.
Na kulala.
Babu yangu nilishirikiana naye na tukaenda mpaka makaburini, tukafanya tulichokifanya kundi letu kweli, tukaenda wale tukafanya upumbavu. Hiki lazima niseme kwa sababu hakuna cha kuficha. Wale si wanatuloga sisi. Kwani wao si wanatuloga sisi? Kwani hatusikii? Ambao mwenye yani ikiwa kama mzee wa Kilinge, mzee wa Kilinge siku zote makavu live. Sijui unaelewa vizuri?
Wale manyoka.
Makavu live. Hawa wandazimu. Na maana ndio maana siku ile nikasema hawa wakipita labda wapite kwa kudhulumu kama walivyodhulumu.
Kwa jana wamenunua mechi.
Wale wamenunua, ndio maana nikukwambia yule beki si umemuona? Imepigwa huko mikuja, yule ngoma kapita huku, kaenda kwenye nguzo, huyu jamaa kachukua kapiga kabisa, yani kapiga kabisa. Sasa kule sio kujifunga, kule kafunga.
Sasa Boko pale ndio onekana amefunga na amesababisha ile goli.
Nani?
Boko.
Huyo Boko?
Akatoka akachukua akatoka Chama akatoa assist, mkuta Boko, Boko kapiga, golikipa akajichanganya, baada ya kutoa akasukumiza.
Kuna kusukumiza na kupiga na kutoa assist. Ile Boko kama ingekuwa alivyopiga ikaenda mwanzo, ingeenda mwanzo moja kwa moja kamba. Au golikipa alivyofanya hivi ile ingekuwa goli la nani? La kwake yeye. Golikipa kaenda kaugusa kitu kama hiko. Ule mpira beki kaenda, ngoma kaenda, akabaki beki mmoja. Alafu huku hakuna mtu. Maana yake pale alikuwa na uwezo kugeuka na kufumua huku utoe. Lakini yeye kapiga, yani kama mimi ninavyomwangalia huyu bwana kapiga, yani kapiga kabisa, yani kama na goti na nini kapiga, ila kapiga, kakusudia. Ile hela ile mimi nilisema wako kwenye makubaliano na chama, hela wale pale Dynamo waliiona ndogo. Waliiona ndogo ile pesa. Ina maana kama waliiona ndogo ilikuwa bado hapo kwenye mapatano. Ndio maana off time akatoka, kuna mchezaji alitoka akaingia mchezaji mwingine akaenda kunongoneza yule jezi namba 4 aliyofunga lile goli.
Muda bana tayari.
Akamwambia bwana tayari mpunga umefanyaje? Umeingia. Na kweli aliyoenda kajifunga yeye mwenyewe moja kwa moja kafunga kule kakusudia. Na hii ndio tatizo sasa la madunduka, na wanafanya hivyo siku zote. Mimi nasemaga siku zote, ukinionyesha goli ambayo yani beki Ambayo timu aliyocheza na Yanga akajifunga yeye mwenyewe. Sawa, au akatoa boko ikawa ndio goli hilo. Mimi natoa 100,000 au 50,000. Mtu akutafutie wewe tu afa nitafutie clip timu huku kwenye benchi la ufundi tayari, watu wake wale waliochukua pesa kaambia mpungo umeingia, mambo yale ndio yaliyotokea. Na ndio maana juzi nilisema mtu aliyesikiliza kwenye clip yangu, nilisema wanaume wanaenda mtuyu, wanaume waende wawili. Nilikuwa najivunia Mzee wa Kilinge kama kazi yangu ambayo babu wangu niliyomwajiri Mzee wa Kilinge kwa kamati hizo tu, ambayo alinihakikishia kwamba hata kama amechoka mechi ile ngumu ya kwetu sisi na wale Elimeleki, lakini atapambana hivyo hivyo tu mpaka hawa wasipate. Na nikaja mimi ile mechi nimekula 50,000.
Acha utani.
Nimekula 50,000 kwa sababu kuna dunduka mmoja nilimwambia kiongozi kabisa huko juu kabisa wa Simba. Nilimwambia leo nyinyi kuna goli moja, akanikatalia, akaniambia hakuna Mzee wa Kilinge. Nikamwambia tulia, sababu yuko huko juu huko, yani juu kabisa, tunasema sio kwenye matawi.
Ngazi za juu kabisa.
Juu ngazi za juu bwana. Kwa nini mimi nifiche nini bwana? Na yeye simtaji huyo, hata kinipiga bakola mtu simtaji. Sio kwenye matawi. Ngazi ya juu kabisa katika maofisi. Unaona, kaniambia bwana tunapiga, kaniambia mwafungi, mnafunga goli moja nyie. Labda mdhulumu, kuna goli linaingia natoka hilo labda mdhulumu. Umeelewa? Akaniambia tutaona, nikamwambia goli dakika 45 tu wala napata goli. Sijui wewe vizuri. Kweli. Ka jamaa hela aliacha kwa shabiki wangu wa Yanga. Jamaa shabiki wa Yanga akanitumia humu. Unaona ile pesa pa naangalia naona imeingia 50, nikatukua, nikamtumia message, hajanijibu sababu na yeye mwenyewe kiongozi alikuwepo uwanjani. Hajanijibu. Kaja kunijibu leo asubuhi. Kaniambia namtaka huyo mganga wako. Namtaka huyo Mzee Kilinge. Njoo ninunue bwana, nipe hela. Nikamwambia siuzi. Yaani usimuuzi, namuuzaje? Namuuzaje kuuza silaha? Yaani mimi nimekuwa, yani siwezi kuuza silaha nikamuuzia adui. Swala hilo haliwezekani. Umeelewa? Na ndio maana naposema mlango ambao waliokutana nao hamadunduka siku zote, hata wakufuzu ni laini sana. Walikutana na Nkana laini, hajawahi kuingia makundi toka ilitokea. Amekutana na ile timu ya Malawi laini, hajawahi kuingia kwenye makundi toka imetokea. Wameenda kukutana na wale timu ya Chikwenda ile, sijui inaitwaje sijui, umeelewa vizuri, hajawahi kuingia kwenye makundi toka mpira umetokea. Ameenda kukutana wale timu ya Angola, Petro ya Angola ile. Sawa, hajawahi kuingia kwenye makundi toka imetokea. Yaani hatua ya mtoano wa madunduka, waliokufa kiume, waliotolewa kiume hawa wanakutana na watu laini laini, na ndio maana wanapita.
Yaani laini.
Sio laini laini, wakivuka hapo kuingia kwenye makundi, kundi lao na kuwepo giant huyu mmoja tu. Naweza kumkuta Lali au Idadi au sijui nani na Maleke au sijui nani. Wao wote waliofuata huku wote mbugira mbugira dagaa vidagaa tu. Umeelewa? Ndio wanapita. Wakipita hapo sasa wanakutana na Kulumbembe. Anaambia njoo baba. Kwenye mtoano sasa ndo anapofeli yeye. Kwa maana ile ukija mlango wangu mimi nimekuja halali pele tu nimekutana na Maiti ile ya Sudani.
Umetiaje?
Ile Maiti ile ya Sudani, wale Sudani Kusini msimu ule uliopita ule. Nikakunyuga pale 9 sijui ngapi zile, unajua wenyewe kaenda kulala huko. Nikakutana na nani? Al Hilal, ambao yeye ana wachezaji wakubwa wa maana vile vile na uwekezaji wake mkubwa. Umeenda hapa moja moja kule katufunga moja. Unaona vigogo hivyo tunakutana nao vipingamizi hivyo ambao yeye akaingia katika makundi. Nikaenda katika kundi lake akapata pointi 9 sijui ngapi sijui, ambao ingekuwa kundi la Simba angepita. Ila kundi kule ikakutana na vifo. Al Ahly Mamelodi. Nimekuja tena. Nimekutana nikateremka nikakutana na Monastir. Monastir hapa sale. Umeenda kule kwao kigogo na sio mdogo yule. Uwekezaji wake mkubwa na wachezaji wakubwa wale. Nimemtoa. Ngumu, njia ngumu hiyo. Nimekuja msimu huu nimekutana na asasi wale wa maziwa, nimetia pipili sijui na nini, nikamwambia nendeni huko maiti. Wakaja wao Mkulumbembe ambayo katika wao kucheza makundi imekuwa guarantee na wamewahi kufika finali kombe la klabu bingwa, na hisi kama wamewahi kuchukua sijui. Hapo kumbukumbu haijakaa vizuri. Nikakutana nao Elmelek. Sio wadogo, wametoka kwenye mwezi wa 5 tu kuisha makundi nani kuisha mashindano haya ya klabu bingwa. Leo nimeenda kukutana na mimi. Nimeduga kule 2 hapa 1. Umeelewa? Nimekutana na kigogo. Sasa udunduka kukutana na kigogo gani? Hajawahi kukutana na kigogo yoyote aliyoingia nini? Aliyoingia katika makundi. Hakuna kigogo aliyoingia katika makundi Dunduka hata siku moja aliyokutana naye. Akiniletea mtu ambayo alioniambia kwamba huyu Dunduka kakutana nayo katika hatua ya mtoano ili aingie katika makundi, ni Giant kakutana na huyu, hayupo. Rodi Songo ilikuwepo vile vile. Palatu Palatu alimpalama.
Umeelewa vizuri? Timu ya kawaida tu ile Songo. Sawa, naye sio kwenye makundi, haijawahi kuingia katika makundi vile vile. Maiti hai tu. Kwa maana huyu anafanya mpango wa kuonga katika huko idara huko. Huyu mwindi wao Kanjibai huyu. Kuna vitu ndio pale anapokuja mpira, biashara mpira ndio iko hivyo. Kwa maana wao watu wa kununua. Leo watu wa kununua. Leo wanalalamika pale kuhusu Azam nayo uwanja ngumu. Hatujai kupata matokeo, hatujai kupata nini. Wewe una uwanja?
Lakini sasa walitoa hela kwamba ina maana sisi tumekodi, haiwezekani tukodi labda ukumbi, haiwezekani mimi nikodi kitu changu alafu wewe hata kama ni cha kwako, lakini haiwezekani kwa sababu walalamika kwa sababu walikodi uwanja saa 5, saa 4 pale wachezaji wanafanya mazoezi.
Mazoezi eh? Eha. Sasa nisikilize vizuri. Wewe umekodi uwanja hata mkumbi wa harusi unakodi, unaambiwa bwana unafanya hapa muda gani, masaa mangapi? Utakuwepo hapa muda wa masaa mangapi ambayo wakufanya hapa katika hiyo harusi yako, sherehe yako. Bwana masaa 5, bwana masaa 3, bwana masaa 4. Sawa? Maana yake ndio iko hivyo. Wao mpira saa 10 ni jana. Wanataka kuja Jumamosi walale pale. Maana yake nini? Wakitaka wafukie vitu.
Sasa wamekodi.
Wale wakitaka ufukie vitu pale, na Azam tabia za uchawi uchawi hawana kama Yanga tu. Tabia za uchawi uchawi hawana.
Yanga chawi hamna.
Wale yani Yanga ni watakatifu. Ukienda huku katika upande wa Kristo wale watakatifu, ukienda kwa upande wa Kiislamu wale inshallah. Umeelewa vizuri eh? Maana yake pande zote mbili Yanga wapo. Huku watakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ukija huku mswalie Mtume Allahumma salli wa sallam. Umeelewa vizuri eh? Maana yake Yanga wanamshtakia Mwenyezi Mungu tu. Yaani sasa na Azam. Na ndio maana mambo yao wanafanyaje? Wanaendelea, Yanga anafanikiwa kwa sababu Mungu ukimshtakia basi wewe huwezi kufeli katika dunia ya hapa ya ardhini mpaka ya huko ya hela, huwezi kufeli ukimtegemea Mungu. Maana yake wao wakitaka kwenda kwa siku misukule yao wakachimbie pale waweke. Azam akamwambia nini? Yanga hapa anakujaga hapa. Anakija Yanga hapa hajawahi hata siku moja kudai kulala uwanjani hapa.
Yeye anacheza anaondoka.
Yeye anacheza muda wake anaondoka. Anacheza muda wake tunamkabidhi funguo saa fulani, kama mpira mechi saa 10, saa 8 tu, saa 5 tu, saa 6 tumeshakabidhi nini? Funguo. Kama mechi saa 1 tunamkabidhi funguo hapa mapema tu. Umeelewa vizuri eh? Lakini sio kulala. Sasa wao wanalalamika. Haya, Azam anaenda kucheza mechi zake mkoani. Lazima acheze pale. Mazoezi asubuhi ndio aondoke. Unasema oh, si wana uwanja mwingine, kwani wewe wa kwako? Ule wa kwako wewe kama una uwanja na wewe ungeenda kucheza. Si wanasemaga wana uwanja Bunju. Sasa ndio kumbe hawana uwanja, wana garden lile.
Wanao.
Wana garden. Mbona wanalilia pale? Leo hivi wamebadilika, wanasema ule usio uwanja, kile ni sehemu. Nilisikia Kisugu anasema
Anasema kwamba yani hawakuwa hata kucheza pale. Bwana hata kama angekuwa Malawi fresh Simba ina hela tungeenda hata Malawi.
Hana akili Ndengereko yule. Hakuna Ndengereko mwenye akili timamu ambayo sababu kwanza sio kabila Ndengereko. Unaona bana? Hakuna kabila la Kindengereko. Hata ukiingia kwenye Google ukuti kabila hilo huwezi kulikuta kusema kama bwana la Kindengereko, utakuta tu sisi Warufiji. Hawa ndo wajiita Wandengereko. Yaani ningekuambia ndio maana Kisugu hajielewi. Kwanza hajielewi pale.
Hajielewi.
Unaelewa yule hajielewi punguani.
Jamaa pale alimaanisha nini sasa?
Nisikilize vizuri. Yeye anasema pale Azamu, ambaye nimesikia maneno yake. Kuna muungano wameungana. Yanga, Azamu, Singida. Umeelewa vizuri?
Wasipate matokeo.
Wao wasipate matokeo, muungano ule tuuangalie, wana Yanga, wana Simba, Ruto continue, hakuna kurudi nyuma. Umeelewa? Tuende mbele, tuungane, twende mbele tu, haina shida. Hana akili Kisugu.